We Chausiku, hiyo tabia kwenda nje nusu uchi imeanza lini? Mama, lakini sasa hivi mi ni mtu mzima, sio lazima unifuatilie fuatilie kiasi hicho. We Chausiku, nakuhusia, kumbuka unaongea na mama yako, hauongei na wenzako huko nje. Mimi ni mama yako, naomba unijibu vizuri tafadhali. Ah, mimi sijali bwana. Kama nimesha kujibu yameshatoka mdomoni, ukikasirike usikasirike utajua mwenyewe.
Hem, toka mbele ya macho yangu haraka, nisije nikakuachia razi bure. Shikamoo mama. Marahaba. Ehe, mwenzetu, nini kimekuleta tena hapa? Si uliondoka na ukanitukana hapo ukasema hautaka urudi hapa, kwanza maisha yetu ni ya kimaskini. Niambie sasa nini kimekuleta? Hapana mama, kiukweli nimegundua makosa yangu na naomba unisamehe sana. Hapa ninapokuambia nimetoka hospitali kupima na nimegundua kwamba nina mimba. Nilivyompelekea Sam kumwambia kwamba nina mimba, Sam ameikataa kabisa na amenifukuza. Sina mahali pa kwenda. Wewe ndo msaada wangu mama yangu. Naomba unisamehe sana. Kwa hiyo ulivyokuja kwangu, mimi ndo mwenye huo ujauzito. Tena naomba unikome. Mimi siwezi nikalea mtoto mpumbavu hata siku moja. Unakumbuka wakati unaondoka, ulinitukana na ukasema yani ningechelewa kidogo ungenizaa. Sasa hivi nataka nione jeuri yako. Hapana mama, naomba unisamehe. Huo ulikuwa ni ujana tu na upumbavu. Sasa hivi naona kabisa umuhimu wa wewe mama yangu. Naomba unisamehe sana. Sitorudia tena. Sasa hivi nimejielewa. Wala hata usijali, mimi nimeshakusamehe zamani sana. Lakini wewe chukua tu mizigo yako, rudi ulipotoka nayo. Mimi sikuhitaji tena hapa nyumbani kwangu. Siwezi nikafuga mtoto mwenye dharau ambaye anaweza kumtukana mama yake na kumuacha kisa pesa. Naomba uondoke hapa nyumbani kwangu, sitaki kukuona mbele ya macho yangu.